Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.
Kwa somo la leo tutaongelea deep conditioners. Nimekuwa nikipata maswali mengi kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu tofauti kati ya conditioners, kwa sababu pengine hata kwa experience zenu mnaweza kuwa mmekutana na conditioners za aina mbalimbali na inakuwa kidogo ni ngumu kujua tofauti ya hizi conditioners ni nini. Kwa hiyo unasikia kuna terminologies deep conditioner, kuna conditioner tu plain, kuna leave-in conditioner. Sasa yani pengine mtu anajiuliza tofauti yake ni nini. Kwa hiyo leo tutaongelea deep conditioners. Deep conditioning ni sehemu muhimu sana katika mfumo wa utunzaji wa nywele zetu na huwa inaendana sambamba na kuosha nywele. At least kwa mfumo ninaotumia mimi na mfumo ambao wa utunzaji wa nywele ambao nina recommend kwa watu kwamba ni muhimu unapoosha nywele zako uzifanyie pia deep conditioning. So deep conditioning ni treatment inayofanywa kwenye nywele kwa ajili ya kuzirudishia unyevu, kuzirutubisha, kuziimarisha na kadhalika. Na katika hayo mafungu nilioongelea kwamba kazi za deep conditioning, pia deep conditioners zinatofautiana hapo. Kuna aina mbili kuu za deep conditioners. Kuna zile ambazo zinatengenezwa viwandani, kwa hiyo zinakuwa packaged. Na kama kawaida na feature products kutoka Zuri. So nikisema deep conditioners ambazo zinatengenezwa ni kama mfano hizi zinakuwa packaged humu kwenye makopo na kuuzwa madukani na zinakaa muda mrefu. Sawa. Aina ya pili ya deep conditioners ni deep conditioners, sorry, ni deep conditioners au treatments ambazo tunaweza kutengeneza wenyewe. Kwa hiyo mmeshaona hapa hata video yangu ya mwisho niliyoonyesha updated wash routine yangu, nimeonyesha deep conditioner ambayo natengeneza mwenyewe nyumbani kwa kutumia vyakula na vitu mbalimbali vinavyopatikana jikoni kwangu. Sasa tukirudi kwenye deep conditioners za kutengeneza, nako kuna aina ya deep conditioners naweza kusema. Na matabaka haya ambayo nimeyaweka mimi ni deep conditioners naziita za kawaida, yani zile ambazo tumezoea, niseme za bei che, na deep conditioners natural. Sawa. So deep conditioners za kawaida ni zile ambazo zinatengenezwa na viambata vya kemikali zaidi na havina viambata vya asili. Kwa mfano kwenye upande wa mafuta katika deep conditioners hizi utakutana na kitu kinaitwa mineral oil ama petrolatum na kadhalika, na mafuta haya yanatokana na petroli. Sio rafiki sana kwa mwili wa binadamu kwa sababu hata hatuwezi kunywa petroli. Kunywa petroli utakufa au utaumwa depending na umekunywa kiasi gani. Viambata hivi ambavyo vinatumika kwenye conditioners za kawaida vina tabia ya kufanya nywele ziwe kavu mwisho wa siku, kwa sababu sio vya asili, havipenyezi kwenye nywele na kwenda kurutubisha ndani, bali vinatengeneza tu utando juu ya nywele. Kwa hiyo mwisho wa siku vinapelekea nywele kuwa kavu. Na pia vingine ambavyo vina katika tafiti mbalimbali vinasemekana kusababisha magonjwa kama kansa na vitu kama hivyo, vyenyewe vinapenyeza kwenye ngozi na hivyo kuingia kwenye mfumo wa damu na mfumo wa mwili wa binadamu na kupelekea madhara. Tafiti hizi bado zinaendelea, vingine vimethibitishwa, vingine havijathibitishwa, kwa hiyo bado kunaendelea tafiti, lakini makampuni mengi sana yanageukia sasa hivi kutengeneza products kutumia viambata vya asili zaidi. Tukija kwenye hilo kundi la pili la deep conditioners natural zinazotengenezwa kiwandani lakini ni natural, ni kwamba zinatumia viambata vya asili na ndio tofauti na zile za kawaida. Mtanipiga mwisho. Ambazo nimeziongelea hapa. Na hizi natural viambata vinavyotumika ni kama mafuta ya mimea ama pia active ingredients au viambata hai, mfano extracts. Kwa mfano utasikia, utaona labda kwenye kwa nini natumia nadharia badala ya kusoma. Kwa mfano hii ina kiambata cha honeysuckle and Japanese honeysuckle flower extract. Hivi ni viambata hai, active ingredients, na tutakuja kuviongelea siku nyingine huko labda mbele tutakapoanza kuongelea swala la ingredients na nini na nini. Kwa hiyo viambata vinavyotumika kwenye conditioners hizi ambazo ndo tunazipendelea na nywele zetu zinazipendelea ni viambata vya asili. Kuna kemikali kidogo zinazotumika, lakini hizi ni kemikali ambazo hazina madhara na ni kemikali ambazo zinahitajika kwa sababu unakuta kuna conditioning ingredients, Viambata ambavyo ndio vinafanya vinalainisha nywele na nini, na hivi ni kemikali lakini sio kali. Na kemikali hizi ni kama alcohols, stearyl alcohol, cetearyl alcohol. Mtaziona kama mkianza kusoma ingredients mtakuwa mnakutana nazo, na ni stabilizers hizo. Kuna emulsifiers, kuna stabilizers, tusichanganyane. Lakini muelewe tu kwamba kuna kemikali zinazotumika kustabilize hii product, kwa sababu kama wangetumia labda tuseme coconut oil, sorry, mafuta ya nazi na mafuta ya mzaituni wakachanganya tu na maji au na aloe vera wakaweka tu kwenye hili kopo, baada ya muda vinaharibika, kwa sababu kama mnavyojua maji na mafuta mwisho wa siku yanatengeneza ni mazingira mazuri kwa wadudu, kwa vijidudu kukua, kwa mfano bakteria na fungus mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu kutumia stabilizers, na pia kemikali zingine zinazotumika ni zile za kusaidia mafuta na maji kuchanganyana, kwa sababu ukiweka mafuta na maji peke yake havitochanganyana. Kwa hiyo unahitaji stabilizers. Kwa hiyo ukiacha stabilizers, kuna hizo emulsifiers, kuna conditioners, conditioning agents, kuna cleansing agents, inategemea na product ni aina gani. Na kuna pia preservative ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wadudu hawatengenezeki huku kwenye product yako. Na ndio maana product kama hizi, kwa mfano ukisoma label, muhimu sana kusoma label. Hii inasema, sioni miwani, utumie ndani ya miezi 12 baada ya kufungua kopo. Ni muhimu sana kuzingatia. Wakati mwingine tunakaa na products miaka 3 afu bado unaendelea kuitumia. Unakuta hiyo product tayari imeshatengeneza wadudu, ile preservative imepita muda wake, kwa sababu preservative nayo ina kipindi maalum. Naona naanza kwenda kwenye ingredients. Mtanisamee, passion. Kwa hiyo tofauti nyingine kati ya zile conditioner za kawaida na hizi natural ni kwamba viambata vinavyotumika kwenye conditioner hizi za kawaida ni vya bei rahisi, na ndio maana vinatumika, kwa sababu watengenezaji nao wanatafuta kutengeneza faida. Kwa hiyo unakuta ile kampuni inatumia viambata vya bei rahisi ambavyo vingi havina faida kwa mwili wa binadamu, vina hasara zaidi ya faida kwa mwili wa binadamu na kwa nywele zetu na ngozi zetu, ili kupandisha faida yao. Kwa hiyo ukiangalia hawa mafuta ya nazi sio bei rahisi tena, utaambiwa hapo ni cold press, sijui virgin coconut oil, haya mbwembwe zote hizi. Kwa hiyo sio bei rahisi. Kwa hiyo unakuta product hizi ni expensive ama ni ghali kuliko conditioner hizi ni ghali kuliko conditioner za kawaida. Nadhani tumecover deep conditioners ni nini. Mwanzo niligusia tu kidogo kwamba tunatumia deep conditioner kuimarisha afya ya nywele zetu, kuzipa nywele unyevu na pia kuzilainisha. Kwa kama nilivyoongelea kidogo, nilivyogusia kwenye viambata, kuna viambata vinavyotumika kwenye hizi conditioners kwa ajili ya kusaidia kulainisha nywele. Na hata zile unazotengeneza jikoni, utakuta tunapolist vile viambata tunasema hii inasaidia kulainisha nywele, hii inafanya nini, inafanya nini. Kwa hiyo ni muhimu kujua viambata vyako, nini kinalainisha nywele zako. Pengine kinachofanya kazi kwangu hakitofanya kazi kwako, lakini wewe ndio unazijua nywele zako, na kadri unavyozidi kwenda, unavyozidi kujaribu hiki na kile kwenye nywele, utagundua vitu gani nywele zako vinapenda na vitu gani hazipendi. Kwa hiyo hizo ndo sababu kuu tatu za kutumia deep conditioners: kuimarisha nywele, kuzipa unyevu na kuzilainisha pia. Kwanza kabisa nywele zako ziwe safi. Nimeshaona videos nyingi unakuta na watu mbalimbali wanaoshare jinsi ambavyo wanazitunza nywele zao, wanafanya deep conditioning kwenye nywele chafu. Sasa hebu fikiria, mmeshaona mi process nzima, kwa mfano ninavyo moisturize nywele zangu na nini na nini, na labda nimekaa wiki mbili na loose twist zangu, halafu nije nianze ku deep condition kwenye nywele chafu. Nywele zina utando tayari wa mafuta yale, ku moisturize kila siku, zina uchafu, mavumbi, matakataka ya kila aina, majasho, alafu unaweka deep conditioner kwa ajili ya kulainisha, kuimarisha na kuzipa unyevu. Zitapataje unyevu wakati chafu tayari zina ukoko? Unaona? Kwa hiyo muhimu sana kufanya deep conditioning kwenye nywele safi, kwa sababu ni kama vile unampaka mbwa rangi. Sijui hata kwa nini nimetumia huo mfano, lakini ndio hivyo. Sawa. Kingine, soma maelekezo. Kila deep conditioner ina maelekezo yake. Mfano hai hapa nitaonyesha hizi deep conditioners baadaye. Hii ya Shea Moisture Ni Shea Moisture African Black Soul Purification Mask. Hapa na deep conditioner nyingine, TGIN, Thank God It's Natural, Honey Miracle Hair Mask. Sawa, tuanze na Honey Miracle Hair Mask. Inasema directions, nitatafsiri, nasoma kwa kutafsiri. Baada ya kushampoo kwa kutumia shampoo yao na kwa kutumia conditioner yao, paka kiasi cha kutosha cha hii Honey Miracle Mask kwenye nywele na kuhakikisha kwamba umekava kuanzia mzizi mpaka ncha ya nywele. Halafu vaa kofia ya plastic na kaa chini ya dryer kwa dakika 10 hadi 15, au kama huna dryer, vaa kofia yako ya plastic, funga kilemba chako, iache kwa dakika 35 mpaka lisaa zima, na kisha suuza na maji ya uvuguvugu yakifuatiwa na maji ya baridi. Hao ni TGIN, sawa? Haya, tuje hapa. Hata sijasoma hizi, zinaweza zikafanana, zinaweza zisifanane, sijui. Okay. Hii inasema ziweke nywele zako katika mafungu, nywele zilizoloa, sawa? Kwa hiyo baada ya kuosha, paka kutoka kwenye mizizi hadi ncha, na pia usugue, uimassage kwenye ngozi yako ya kichwa. Ingawa tunajua kwamba conditioners zingine haupaki conditioners, mara nyingi conditioners tunaambiwa tusipake kwenye ngozi ya kichwa, lakini hii inasema kwenye maelekezo yake umassage, sawa? Tumia kitana chenye meno makubwa kuchana ili kusaidia isambae, yani ikae iguse kila unywele. Iache kwa dakika 5, suuza. Hiyo ni kama unatumia kama conditioner ya kawaida. Kwa hiyo hii ni double, ni conditioner ya kawaida na ni pia deep conditioner. Kama unataka ku deep condition, funika, ukishapaka funika nywele zako na mfuko au kofia ya plastiki, alafu ukae chini ya moto kwa muda wa dakika 30. Kama umekaa, na hiyo ni kama umekaa kwenye dryer. Kama unakaa kwenye stima usifunike nywele kabisa. Unaona? Kwa hiyo hazina tofauti sana, lakini hii haijasema kama upake kwenye ngozi ya kichwa, lakini hii inasema upake kwenye ngozi ya kichwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma maelekezo, kwa sababu kila conditioner ina maelekezo yake. Zijue nywele zako, zisikilize. Tumia conditioner ambayo inakidhi mahitaji ya nywele zako kwa wakati huo. Na hapa ndo tutakapoingia kwenye conditioners za aina mbalimbali. Hii ni Honey Miracle Hair Mask, inasema an intense deep penetrating conditioner for dry, damaged and color treated hair. Benefits, faida: restores life to dry, damaged or color treated hair, locks in moisture and repairs damage. Hii Shea Moisture African Black Soap Purification Mask, kazi yake, our intensive treatment mask conditions hair while relieving dry itchy scalp. Hii ina treat ngozi, wale wanaojua, wanaowashwa, wanaopata mba kwenye ngozi ya kichwa. Mnaona sasa tofauti. Hii ni moisturizing hair mask. Sawa. Hii ni purification mask for dry itchy scalp. Haya. Tuna mwingine hapa. Shea Moisture Yucca and Plantain Anti-Breakage Strengthening Hair Mask. Moisturize, control and boost shine. For frizzy, split and breaking hair. Wale wenye nywele zinazokatika, sijui zina damage, kavu, matunzo sio mazuri sana. Hiyo hapo. Haya. Tuna As I Am Hydration Elation, yeah? Intensive Conditioner. Okay? Provides deep moisturization, a must for strong, shiny, soft, springy natural coils and curls. Moisturizes dry, thirsty hair. Another moisturizing conditioner nyingine hiyo. Nyingine tulokuwa nayo huku ni Curls Blueberry Bliss Reparative Hair Mask. Yeah? Na hii inasema deep penetrating intensive conditioning mask guaranteed to prevent breakage, repair damage and enhance growth. Kwa repairing mask kwa wenye damaged hair, na wenye nywele ambazo zinaleta tu shida, hazitaki kukua, hazina afya na nini na nini. This is Curls Blueberry Bliss. Kwa hiyo ndo hivyo, hizo ndo aina za conditions. Kwa hiyo zisikilize nywele zako ujue kwa wakati huo nywele zinataka nini. Kama ni kavu unahitaji moisture, Ya? Kama ni zinakatika, unahitaji strengthening conditioners. Ni muhimu sana. Kwa hata zile unazotengeneza jikoni, vile viambata, kama nywele zako zimezidi labda moisture, kuna kitu kinaitwa hygro fatigue. Kama nywele zako zimepata hygro fatigue, then unahitaji kuongeza protein. Kwa hiyo kama jikoni unatengeneza protein treatment yako, na video hapa ambayo inaonyesha jinsi ya kutengeneza protein treatment jikoni ambayo sio ya kutumia mayai. Unaweza kutumia yogurt, mtindi. Tumia mtindi kwa sababu protein ya mtindi ina maji, ni hydrolyzed protein, tayari ina maji, kwa hiyo ni rahisi kupenyeza kwenye unywele. Somo la siku nyingine, angalia video nitailink ambayo nilitengeneza protein treatment. Jambo la nne muhimu ni ku deep condition kila wiki. Kwa nini tunafanya hivyo? Nywele zetu zinapitia mengi, na kadri umri unavyoenda na nini, nywele nazo zinazidi kuchakaa. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba unaziprotect, unazilinda zisipoteze unyevu, unazilinda zisianze kukatika katika. Kwa hiyo ku deep condition na kusaidia ni ulinzi pia kwenye nywele zako. Vaa mfuko wa plastic ama kofia ya plastic na funga kilemba. Najua kama tunafanya deep conditioning nyumbani sio rahisi kila mtu kuwa na dryer nyumbani. Ukifunga tu mfuko wa plastic inafanya lile joto lisaidie conditioner kupenetrate, kwa sababu conditioner zinakuwa activated na joto, ndio zinasaidia kwa vile viambata na virutubisho kupenyeza kwenye nywele na kwenye ngozi ya kichwa chako. Ukipaka mayai lakini naomba usikae chini ya dryer, hata kama una dryer nyumbani, kwa sababu utayapika na itakuwa ni kazi sana kuyatoa kichwani. Kwa hiyo kuwa mwangalifu. Zile conditioners za kutengeneza nyumbani mimi huwa sipendi sana kukaa nazo kwenye dryer, nategemea ina nini na nini. Kwa hiyo ni ujue conditioner yako ina nini ulotengeneza jikoni kabla hujachukua uamuzi wa kwenda kukaa chini ya dryer au stima. Hakikisha una focus kwenye ncha za nywele zako, kwa sababu ncha tumeshaongea muda kipindi cha nyuma, ncha ndio sehemu ambayo ina umri mkubwa zaidi kwenye nywele zako, hivyo ni kavu zaidi, zinakatika zaidi. Kama unatumia deep conditioner ya kununua dukani, hakikisha upaki kwenye ngozi ya kichwa, tofauti unless imeandikwa kama hii Shea Moisture African Black Soap Purification Mask. Conditioner inatakiwa kupakwa kwenye nywele na sio kwenye ngozi, tofauti na shampoo. Tuna shampoo kwa kwenye ngozi, tunapaka shampoo kwenye ngozi, conditioner tunapaka kwenye nywele. Na unapofanya deep conditioning, muda ni kwa muda wa dakika 40. Yani kama hutumii stima, hutumii moto, yani stima au dryer, ukivaa tu mfuko wako wa plastic kama kofia yako ya plastic, ni dakika 40 tu zinatosha kwa conditioner, kwa vile viambata vya kwenye conditioner kuwa absorbed kwenye nywele. Kwa sababu baada ya hapo conditioner inakuwa tena hai penetrate, inakuwepo tu kichwani. Kwa hiyo unapoteza muda wako. Mambo kana masaa mawili usiku kucha una deep condition. Mwisho kabisa, suuza na maji ya baridi. Kwa kwenye kusuuza, unless imeandikwa kama kwenye TGIN kwamba unasuuza na maji ya moto kwanza, ya uvuguvugu kwanza, halafu maji ya baridi. Lakini mara nyingi tunashauriwa kusuuza na maji baridi ili kufunga cuticle ya nywele. Ule unyevu ambao umeingia usije ukatoka tena, kwa sababu cuticle ama magamba matabaka kwenye nywele yanakuwa yamesimama. Kwa hiyo unaposuuza na maji baridi unasaidia kuyafunga na kuyalaza. Kingine cha muhimu ni udeep condition lini, unajua, au mara ngapi. Kila unapoosha nywele, na jitahidi kuosha nywele zako angalau mara mbili kwa mwezi. Yani ikiwa umeenda sana ya mara mbili kwa mwezi. Na nimeshaongelea kwamba sababu ni kwamba deep conditioning ni kama, pamoja na kwamba kuna zinazo repair zinatusaidia wakati ule nywele zetu za matatizo, kuzitumia mara kwa mara katika mfumo ama katika ratiba ambayo ina mwendelezo, inaeleweka kila wiki au kila wiki mbili, inasaidia kuzilinda nywele zetu zisipate matatizo tena. Kwa hiyo inazuia breakage, inakusaidia nywele zako ziwe na unyevu na kuzifanya laini wakati wote. Kuna swali moja kwamba kipi kizuri, zipi ni nzuri zaidi, hizi za dukani ama za kutengeneza wenyewe jikoni? So hiyo inategemeana kwa kweli na nywele zako. Nywele zako zinahitaji nini kwa wakati huo, kama kinapatikana kwenye deep conditioner hii, inategemeana na muda wako, unajua urahisi na vitu kama hivyo. Lakini deep conditioner za dukani ni nzuri kuwa nazo kwa sababu niliongelea mwanzo kwamba zinakuwa na viambata ambavyo ni vilainishi, zile kemikali ambazo zina madhara kwetu, stabilizers na conditioning agents ambazo zinasaidia kulainisha nywele, tofauti na vile unavyotengeneza jikoni. Vile ni vizuri, deep conditioner, DIY deep conditioners ni nzuri, lakini kuna vitu ambavyo zinakosa Ambavyo vimo humu. Ingawa pia wakati mwingine unaweza ukachanganya conditioner. Kwa mfano, kuna wakati labda naona labda na conditioner labda strengthening tu, ama naona conditioner nimenunua alafu nywele zangu haizikubali na wakati huo labda zinahitaji moisture. Kwa hiyo naweza nikaongezea huko asali unakuta, au mafuta ya nazi ama mafuta ya mzaituni, nategemea. Kwa wakati mwingine sio unaweka huko kwenye kopo, unachota pembeni. Kwa hiyo unachota pembeni unaweka kwenye kopo jingine tupu ama bakuli au something, alafu unachanganyia na hivyo vitu vingine, asali, mafuta na nini, ili kuiboost. Kwa hiyo unaweza pia ukafanya hivyo. Anyway, video imeshakuwa ndefu ya kutosha. Again, asanteni sana kwa kukaa na mimi mpaka wakati huu. Kama bado unatizama, kama una swali lolote please comment hapo chini, nitalijibu. Na mniambie kama mnapendelea hizi video, sio nikawa na post tu. Najua ni ndefu, najua bando na nini, lakini ni muhimu kujua haya mambo kwa sababu wakati mwingine tunaangalia tu videos, hatujui sababu nyuma ya kufanya hivi vitu. Na wakati mwingine mtu anasema, ah, bwana kazi nyingi mimi siwezi kufanya, naruka step hii, lakini ina umuhimu wake. Kwa hiyo tutaendelea kushirikishana na next subject nadhani itakuwa ni kwenye kumoisturize sasa. Kwa until next time, asanteni sana. Na waona new subscribers, karibuni. Thank you very much. Stay with us. Bye.
Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.